Wa Saadat TV, kama ilivyokuwa ada yetu, tumeitwa mara moja huu mtaa wa Kituo Kipya, njia panda ya kwenda Mtongani, na maana ni Mbuyuni kwa chini kidogo. Kuna jambo kubwa limetokea kama unavyoona, hili ni kanisa. Kanisa hili lilikuwa linaabudiwa Mungu, hapakuwa panaabudiwa ng'ombe wala mbuzi wala milima wala miti. Ni Mungu aliyemuumba kila mwanadamu na kuumba dunia yake. Lakini leo kanisa hili limevunjwa pasipokuwa na sababu ambazo zinaweza zikajaza akili yako ikawa imefahamu. Ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana kutoka channel ya Saadat TV, lakini mkono wangu wa kulia tapeleka kipaza sauti au mic hii kwa Bishop, atajieleza yeye ni nani na vipi imekuwa. Basi pia kuna Bishop mwenyewe mhusika wa kanisa hili pamoja na familia yake iko hapa kama unavyoweza kutazama hii channel ya Saadat TV. Asante sana na shukrani sana. Ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana kutoka channel ya Saadat TV. Karibu mchungaji.
Asante sana. Mimi napenda kushukuru Saadat TV kwa upendo mkubwa. Kuna vyombo vingi vya habari havijafika, sijui kama havijapata taarifa hii, lakini tulipata taarifa hii jana, lakini tangu Jumatatu alfajiri saa 11 kumetokea tukio ambalo sio zuri. Mimi najitambulisha kwa majina, naitwa Mchungaji Justin Damian. Natokea hapa Boko Basihaya, lakini pia ni kiongozi wa JMAT. Kwa upande wa Kunduchi ni makamu mwenyekiti wa JMAT, lakini wilaya pia ni katibu wa uchumi, mipango na utekelezaji. Jambo hili kwa kweli limetugusa sana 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 sana, na kama sisi ni watu wa amani na kutokana na tukio hili kwa kweli ni tukio baya, kwa sababu wenyewe wataeleza kwa maelezo yao kidogo, ni kwamba hakuna utaratibu wote uliofuatwa kisheria, hata kulikuwa kama kukuwa na migogoro, lakini kibaya sana ni kutokuheshimu. Hapa kuna watu wanasaidiwa kiroho hapa, kuna watu hapa wamepona hapa, kuna watu wamefunguliwa, nilikuwa napata shuhuda mbalimbali kwa mtumishi wa Mungu hapa, kuna watu hapa wametendewa mambo makubwa sana, sababisha mambo mabaya ambayo kwa kweli serikali inatakiwa yakemee, na sisi kama JMAT kwa kweli jambo hili limesikitisha, na kwa kweli tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha inatokea suluhisho na amani inatokea. Na bahati nzuri kwa sababu wenyewe tunao, wataeleza vyanzo, wataeleza ilikuwaje mpaka kufika hapa. Poleni kwanza, lakini poleni, pole sana mchungaji, na huyu ni
Asante. Huyu ni mshirika wangu, huyu ni mshirika wangu, wako mahali hapa kwa ajili ya kunitia moyo.
mshirika, ndio. Asante sana, ndio, poleni sana. Sawa, basi naomba uweze kueleza kwa ufupi ni nini kimetokea na uweze kueleza ni kwa namna gani unajisikia kutokana na tukio lililotokea.
Tuko hapa pamoja.
Karibu.
Amina. Naitwa Mchungaji Yusto Ndonde, nimeokoka, ninampenda Kristo Yesu na ninamtumikia katika mwili wa Kristo Tanzania chini ya kanisa linaloitwa Yada Global Ministry. Na siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024 saa 11:30 asubuhi nilivamiwa pasipo notice, pasipo kupewa taarifa kwamba nakuja kubomolewa na pasipo kuambiwa kwamba nitoe vitu vyangu. Kwa hiyo vitu vyote vya kanisa kama kanisa vilikuwa ndani. Na baada ya uvamizi huo, kwa kuwa nilikuwa na taarifa ya vuguvugu hilo kutokana na walikuwa wakija toka Ijumaa na Jumamosi na Jumapili hata katikati ya ibada. Kwa hiyo tulikuwa tuna hali ya sintofahamu ambayo ilisababisha sisi tuwe tayari kuwa tunajua, na ndio maana ukiangalia katika video ambazo nilichukua, nilikuwa nikilichukua greda likiingia, kwa sababu nilikuwa nafahamu hilo, kwa kuwa tokea Jumamosi greda lilifika hapa. Greda lilifika na tukaweza kuzuia. Lakini pia ukiacha na greda, kulikuwa kuna magari mawili ya material, mabouncer 40 na mafundi 30 kwa ajili ya material kuja kuleta site ambayo bado kesi iko mahakamani.
Ndio. Okay.
Na aliyefanya haya yeye hayumo ndani ya kesi, ambaye gari yake nimeishika kwa namba T322 DUN, ambaye anajulikana kama Duncan Mshanga, ambaye yeye wakati mimi naingia na troti hapa, mimi niko mbele, greda liko nyuma, na wai ili kuja kuzuia ama kufanya chochote, kwa kuwa sikuwa na wasaidizi wengi, labda zaidi ya mlinzi ambaye yeye hana silaha.
Na walikuja na mabaunsa wengi ambao hawakujitambulisha, ambao kwa mimi ninawatem kama wahuni ambao hawakujitambulisha. Lakini katika wale wahuni wawili kati yao mmoja, kama utaona ile video anarudi nyuma hivi, jitahidi kumzuia wa kulia, wa kushoto akaninyang'anya simu, na ili zoezi likaanza la ukatili ambalo mimi naliita la ukatili, ambalo amelifanya Duncan Mshanga, ambaye nyuma yake yuko mama ambaye kwa kushauriwa na mwanasheria nimeambiwa nisimtaje tena jina. Sababu nyingine ambayo inanifanya nisikitishwe sana na hili jambo ni kwa sababu hii ni nyumba ya ibada na ni sehemu ambayo mtu yote anaweza kuja kusali, lakini lililotokea ni jambo la kikatili na la kinyama. Ila wasiwasi umenipungua kwa sababu nina imani na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nashukuru kwa ushirikiano ambao nimeonyeshwa na kamishna wa ardhi, maana aliweza kufika baada ya tukio, na nawashukuru wachungaji wengi walionitia moyo, wachungaji wengi ambao wamenipigia simu, wengine wamenitafuta, wengine wameweza kufika mpaka hapa, maaskofu na washukuru. Na nataka tu niseme kwamba Ezekiel 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hatarithi uovu wa baba yake, wala baba hatarithi uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Ninachosema sasa hivi, siombi tena kusaidiwa na serikali ya awamu ya sita, ila naishukuru kwa kunisaidia mpaka hapa tulipofika, kwa kuwa nimeona serikali ikileta watu wake mahali hapa, nimeona kamishna wa ardhi akija. Kwa hiyo sitayasema mengi kwa sababu nimeshauriwa na wale ambao wamefika kwamba jambo hili linashughulikiwa, na nashukuru pia umoja wenu kuja mahali hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Nachoweza kusema ni kwamba limebomolewa jengo, lakini mwili wa Kristo hauwezi kubomolewa. Limebomolewa jengo, lakini huduma haiwezi kubomolewa, na huduma itaendelea sawasawa na Amos 9 mstari wa 11 inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyodondoka, nitapaziba mahali palipobomoka, na nitazijenga kuta zake kama siku za kale. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Amen.
Asante sana. Nyinyi kama waumini mmejisikiaje baada ya kukuta jengo la ibada limeangushwa liko chini? Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Janet Mshendwa.
Janet, wewe umekuwa muumini hapa kwa muda gani au mshirika kwa muda gani?
Toka huduma inaanza.
Toka huduma inaanza. Umejisikiaje baada ya kuona jambo kama hili?
Kibinadamu unajisikia vibaya na unaona sio haki kilichofanyika.
Ndio.
Unajisikia vibaya lazima kama binadamu.
Ndio.
Unaona kwamba watu wengi wanapategemea, wanakuja wanapata nani huduma hapa. Basi yani kwa kibinadamu haijakaa vizuri.
Ndio.
Angalau labda tungekuwa tumetaarifiwa tukapewa nafasi. Hata labda ya notes au kitu gani, ili mradi vitu visiharibike vingi.
Okay.
Hiyo tu mimi ndo naweza.
Lakini hakuna notice, hakuna chochote kwa hiyo.
Kulikuwa hamna notes, kulikuwa hamna hata walivyokuja wale hawakuwa wamekuja na uongozi wa serikali, walikuja wenyewe.
Kwa hiyo nalichukuliaje hili jambo ni la namna gani kwako wewe?
Mimi kwangu mimi halijakaa vizuri.
Okay. Asante sana, nashukuru. Haya, basi nashukuru. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Zermina Maondo.
Ndio, wewe umeguswaje na jambo lililotokea?
Limenigusa kweli, walichofanya sio hajatenda haki.
Hawajatenda haki.
Maana ni washirika wengi ambao wanalitegemea na wanafunguliwa wengi kwa huduma hii na wanasaidiwa. Yaani maisha mtu anakuwa na nyumbani na kanisani anapategemea zaidi. Kwa hiyo walichofanya sio sahihi kwa kweli.
Asante sana. Niwashukuru sana, nimshukuru mchungaji eneo hili. Mimi kama kiongozi wa JMAT, katibu, kwa kweli jambo hili tunaamini kwa kweli linashughulikiwa, lakini JMAT pia niombe kwamba viongozi wetu wakuu kutokea hapa pia waweze kuhusika kwa namna moja, kwa sababu kama JMAT, jumuiya ya amani, jumuiya ya ambayo inaitwa Jumuiya ya Amani, ambayo kazi yake ni kusuluhisha na kuleta amani, tunaomba sana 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 viongozi wetu wa ngazi zote waweze kushughulika na jambo hili, kwa sababu Mbezi kumekuwa na watu wakorofi sana kwa sababu ya nafasi walizonazo na nini, kwamba wanaweza kumnyanyasa mtu aina yote. Kwa hiyo liangaliwe kwa undani kabisa, na kwa sababu ameweka chombo kinaitwa JMAT ambacho kazi yake ni kuleta usuluhishi na kusaidia kuleta maridhiano.
Ninaomba sasa waingilie kati kama JMAT, isiwepo kama imekuwepo tu kama JMAT, lakini itoe msaada juu ya jambo hili na itoe mwelekeo nini cha kufanya na lifanyiwe kazi kwa haraka sasa tatizo, kwa sababu hapa wako waumini sasa wana mahali pa kumtafuta Mungu wao, na serikali yetu inapenda kila mtu aabudu kwa uhuru, na vyema sana ingekuwa ni jambo kabisa la kiheshima, huyu mtu angeheshimu Mungu angalau kwa namna moja, akawapa hata muda, hata kama kesi kuwa inaendelea, lakini pia vigezo vilivyotumika sio sahihi, sio vya kisheria. Sisi kama wana JMAT, jambo hili kwa kweli ni alifurahishi, na jambo hili kwa kweli limeleta pia uvunjifu wa amani katika nchi yetu, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anapenda amani, nchi iwe na amani. Kwa hiyo tunaomba jambo hili lifuatiliwe kwa karibu na liweze kupatiwa mwafaka kwa mapema. Asante sana. Kutoka hapa mimi ni kiongozi wa JMAT, katibu wilaya. Asante.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, si mwingine ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana kutoka Star TV. Nadhani hapa tu ni nje, tumeweza kuongea na Bishop mwenyewe amezungumza, na huyu ni Bishop lakini huyu ni mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti kata ya Kunduchi JMAT. Tukisema JMAT tunazungumza Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini ndugu mheshimiwa au ndugu watazamaji wa Star TV, hatuishii hapa. Naomba tuingie ndani. Tuingie ndani pia tuangalie, kwa sababu pia mchungaji amesema hakupewa taarifa. Ina maana uvunjaji huu wa kanisa, lilivyokuja greda kuvunja kanisa, hawakutaarifiwa watu vitu vyao ndani vya thamani. Ndani vimeharibika vitu vingi vya thamani. Kama mwandishi au kama ripota au kama mwandishi wa Star TV nimeshuhudia kwa macho vitu vilivyoharibika ndani ni vingi. Je, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kweli inatufundisha jambo kama hili? Hapana.
Ndugu watazamaji, moja kwa moja tuingia ndani kuangalia uharibifu mkubwa uliofanyika. Moja kwa moja tuwalete ndani. Hebu jaribu kutazama, hebu tazama nyumba ya Mungu ilivyovunjwa bila huruma. Vunja vunja mabati, vunja vunja nguzo zote. Na hapa walikuwa wanaendelea, lakini kwa sababu tu kelele za wananchi zilisababisha kukimbia, kwa sababu kama wangelikuwa wanavunja kiharari wasingekimbia. Lakini hapa tunaingia ndani, hapa ni ndani. Hebu angalia uharibifu wa mali na vitu ambavyo vilikuwa huku, likuwa ni pembeni upande wa pili, na ni vyombo vichache ambavyo vimeokolewa hapa na vyenyewe vikiwa vimetolewa humu chini kabisa humu, ambapo jengo limevunjwa upande wa pili kabisa, limeshuka mpaka chini. Yaani ni uharibifu mbaya sana wa mali wa kiasi hiki. Kwa kweli jambo hili tunalilaani, sio jambo la ubinadamu, hususani nyumba ya Mungu. Watu wamekosa aibu, wamekuwa jeuri kiasi hiki mpaka uvunje nyumba ya Mungu. Na hukumu kubwa sana ambayo itampata mtu huyu asipoweza kutubu na kuacha tabia namna. Lakini serikali yetu haipendi vitu vya namna hii, ndugu zangu. Hebu tazameni, hata kama kuna kesi, kuna tatizo, taratibu ungefuatwa. Angalia jinsi ilivyovunjwa vunja kote humu. Gharama nyingi hapa zimepotea na vitu vingi kabisa hapa vimeharibiwa, kwa sababu ya watu ambao wanajiona wao ni wababe, wana kila kitu wanaweza, lakini wakumbuke Mungu ndo kila kitu, anaweza kaitoa pumzi ya mtu popote anavyoweza. Hebu angalieni ndugu zangu, serikali ya Samia Suluhu, hebu angalieni wanyonge wanavyoumizwa kwa kiasi hiki. Inaumiza sana, inaumiza, inaleta uchungu mkubwa sana kwa kweli. Namna hii haifai. Wangetumia sheria kusingekuwa na mtu alalamika, lakini namna hii huenda wangeokoa hata hizi mali. Mimi kama mimi, ingekuwa ni mimi mwenye mamlaka, huyu mtu atakiwa kamatwe mara moja, achukuliwe hatua za kisheria na hizi hasara hazilipe, kwa sababu sio binadamu. Nyumba ya Mungu kuivunja, watu wamekosa aibu. Ona uharibifu wote, vunja vunja kila kitu. Kuna umeme, mtu anavunja umeme upo, angesababisha shoti kubwa sana hapa, manake ungelipuka moto, moto kawaka hapa, manake tayari ni hasara nyingine kubwa. Vunja vunja vitu vyote vya umeme hapa, hasara kubwa. Namna hii sio binadamu, huu ni ukatili. Sisi kama JMAT ambao tunatamani kuona maridhiano na amani, kwa kweli hapa namna hii hapana, sio binadamu. Kwa kweli hata kama mna nguvu kubwa za kifedha, mna nguvu za kicheo, wewe ni mtu mkubwa sana. Hakuna mtu mkubwa duniani, kwa sababu wako wakubwa wengi walishaondoka humu duniani. Namna hii ni ukatili. Sisi jambo hili tunalilani kama JMAT, hatutaki kuona likifanyika tena. Sheria ifuatwe. Ndio maana imewekwa jumuiya hii kwa sababu ya kuleta amani. Hii hasara ni kubwa sana hii. Ubinadamu ufuatwe jamani.
Pasipo binadamu namna hii tutakuja kuua watu siku nyingine. Kama kungekuwa kuna mtu, maana huwa kuna mtu analala hapo leo, angevunjiwa humu ndani, maana yake tungekuwa na mtu amekufa humu, na ingekuwa na mbaya sana. Amevizia saa 11 alfajiri, wanajua watu hawapo, wamekuja kufanya tukio hili. Kama kweli tukio lingekuwa liko sahihi, kwa nini wasingekuja muda wa mapema mpaka wavizie saa 11 alfajiri? Huu ni unyama, huu ni ukatili. Serikali, weka mkono wako, watu kama hawa wawajibishwe. Asante sana watazamaji, nadhani mnaona hali halisi, na baada ya kupiga kelele ni kasehemu kadogo tu kamebakia. Mpaka sasa hivi hawa watu hawana mahali pa kuabudia, vitu vyote unaona viko nje. Kwa leo wataabudia juani. Hawatakuwa na mahali pa kuabudia. Hili jambo kwa kweli lipingwe sana kwa nguvu zote, na watu wenye huruma mjitokeze. Najua watu Tanzania wenye nguvu wengi kutetea wanyonge mpo, mjitokeze. Hebu angalia hali hii kweli. Watu watakuja kwenye ibada leo, watafanya ibada juani kiasi hiki. Kwa kweli jambo hili nalilaani kwa kweli, kama mimi binafsi. Jamani, naomba serikali yetu yatazame matukio ya namna hii ya watu wenye jeuri na kiburi cha pesa. Pesa sio kila kitu, pesa sio kila kitu. Wako watu wamekufa wameziacha, lakini utu utangulie mbele kuliko pesa. Asanteni sana kwa sababu hiyo. Kutoka hapa Saadat TV tumejitolea kufika hapa kuhakikisha tunawapa taarifa serikali yetu na wananchi wote. Hebu tujitahidi tuone cha kufanya juu ya ndugu huyu, kumsaidia angalau kumsapoti aweze kuendelea na ibada. Saadat TV, nakushukuru sana kwa upendo wako, kujitolea. Umekuwa mtu wa kujitolea kwanza kuja kuchukua habari hapa. Chombo hiki jamani, naomba tukisapoti sana ili kiweze kuendelea. Ni chombo ambacho kwa kweli ni cha kujitolea na kinafikia matukio mengi, na inatokana kwa sababu mwenyewe ni mwenyekiti wa JMAT kata ya Kunduchi, amekuwa na moyo wa kujitolea katika jamii. Kwa hiyo niwaombe sana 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 watu wenye huruma, watu wenye upendo, watu ambao mioyo yao wanaweza kujitoa hata kwenye vyombo vya kujitolea kama hivi kuvisapoti, kwa sababu vinafika kwenye matukio, vinafanya kwa gharama zake zenyewe. Lakini pia ni maombe wananchi wenye moyo. Mimi najua kila mkubwa na mkubwa wake, waje kumsaidia huyu mtumishi wa Mungu, manake huku ni kukandamizwa. Lakini pia watokee watu wa moyo kumsapoti kwa muda, angalau aweze kuweka hata mahema ili watu wako waendelee kuabudu hata pale ambapo kesi bado itakuwa inaendelea na inafuatiliwa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 watu kupata taarifa hizi, hebu zienee, zisaidie jamii inayoteseka kiasi hiki. Mimi nishukuru sana kiongozi wa TV hii, ni mtu maarufu sana, amekuwa akijitolea sana maeneo mengi, namfahamu huyo Bwana Idi. Kwa kweli sisi tunakushukuru kama JMAT kwa kujitolea kuja hapa kuchukua hizi taarifa ziwafikie wahusika na wahusika wazipata wazifanyie kazi. Mimi nawashukuru sana. Kwa jina naitwa Justin Damian, katibu wa JMAT wilaya, uchumi, mipango na utekelezaji. Asante.
Asante sana, shukrani Bishop, shukrani sana Bishop. Lakini kabla tujafunga kipindi, na pale mwanzo tulipokuwa tumewasha TV yetu, nadhani tuliona watu wasiopungua watatu, wanne, wakiwepo wanaume wawili, mmoja wapo akiwepo bwana hapa na Bishop mwenyewe mwenye kanisa, lakini palikuwa na kina dada wawili. Lakini kabla hatujafunga kipindi chetu, tunakuomba baadaye tufika, njoo ongea na wananchi, waambie kutokana na tokea kanisa lilivunjwa mpaka sasa, je, ni hali gani ambayo inaendelea hapa au ibada mnazifanyia wapi? Sababu inaonekana mnafanya ibada mara kwa mara. Je, ibada mtafanyia wapi au vipi itakuwa au kuna mpango gani ambaye utakendelea juu ya habari ya ufanyaji wa ibada? Karibu dada yetu. Kwa jina unaitwa nani na nani wewe kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Janet, wewe ni muumini wa kanisa hili?
Ndio.
Vipi umechukulia kuna hali gani mpaka sasa tokea kanisa livunjwe?
Ndio kama unavyoiona, ndio tunafanya utaratibu wa kutafuta matenti kwa ajili ya kuweka hapa ili tupate kufanya ibada.
Je, hawa waliovunja kanisa ilikuwa tu ni kuvunja kanisa ndio kesi yao imeshakwisha tayari au pia wamekwisha matenti pia tena watakuja kuvunja tena matenti?
Hapo ndo sijajua sasa kama watarudi tena au vipi. Kwa hiyo yani kwa kifupi hatujajua kinachoendelea wala hatuna taarifa yoyote kwamba watarudi tena au yani tupo tunakaa ni kama tunabahatisha kwamba watakuja au hawaji.
Na hili eneo mnalo hati kamili ya kumiliki hili eneo?
Hiyo sasa watazungumzia nani dada mwenyewe.
Nataka kuzungumzia yeye kama yeye
Alikuwepo hapa lakini ametoka.
Wapi ameelekea?
Yeye anaishi hapa hapa, anaishi kule chini.
Tunaweza tukampata kuzungumza naye?
Like, si ulimkuta pale sasa hivi?
Yeah.
Sijui kama tutaweza kumpata maana ni kule chini kule.
Lakini kwa kusema kuwa kwa sababu washavunja tayari kanisa, kama unavyoona kanisa limevunjwa kweli ndugu mtazamaji, lakini baada ya kuvunja kanisa, katika mmoja wa waumini wa kanisa hili anasema kuwa wataweka matenti tena. Sasa je, ukishaweka matenti tunahofia tena, je, watakuja kuvunja tena kanisa au kesi bado ipo mahakamani au kesi ndio imekwisha au wavunjaji tulikuwa wavunja kanisa basi ndio wamemaliza tu, kwa hiyo wakishajenga tena wao alitavunjwa tena?
Hata mimi nashangaa kwa sababu walivyovunja hawajaja tena, japokuwa walileta material tayari
ya ujenzi wa hapa.
Lakini hawajaja tena.
Kwa kanisa la hapa kabla ya kuvunjwa lilikuwa linaendelea kujengwa bado?
Yani wale waliovunja walileta material lakini hawajaja kuendeleza kitu.
Kwa hiyo waleta material bi maana wajenge nyumba yao ya kuishi hapa sasa kwenye eneo hili.
Wajenge ukuta
Ukuta kwenye ile eneo la kanisa. Kwa baada hapo wakurudi tena. Na unavyohisi ni kwamba wamefanya hili jambo kinyume na sheria.
Itakuwa kwa sababu ilibidi tupewe notes na muda.
Lakini hakupewa notes.
Hapana.
Je, ni vitu vingapi ambavyo vimeletewa hasara ndani ya kanisa hili?
Ni vingi, maana vyote vilikuwa ndani humo.
Thamani kama shilingi ngapi imeharibika hapa ndani?
Siwezi kukadiria maana sio mtu wa mahesabu.
Tunaomba haraka tupate mahesabu ya vitu ambavyo vimeharibika hapa, kwa sababu serikali inaangalia TV, wananchi wengi wanaangalia TV, kuna mapadi, kuna mapasta, kuna mashehe, kuna machungaji, kuna jumuiya nyingi zipo mbalimbali, nazo zitashikwa na tafaruku kubwa ndani ya mioyo yao kwa ajili ya kuliona hili jambo. Nadhani jumuiya nyingi hazijafurahi, hasa hususan jumuiya ya Nimezao na Amani Tanzania JMAT, nadhani kwa hili haitarizika wala haitafurahi. Hii ni jumuiya ambayo inakimbizana sana kutafuta matatizo na kuweza kuyaondosha matatizo yanayowahusu binadamu. Hii JMAT Tanzania, jumuiya ya Amani na Amani Tanzania, mwenyekiti wake ni Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum Naqshbandi, na katibu mkuu wa JMAT hii anaitwa Dr. Israel Ole Maasa, Ole Gabriel Maasa, huyu anakaa Arusha. Hawa nadhani wakishapata taarifa hizi watashughulikia hili jambo, tutapata mwafaka, mtapata mwafaka jambo jinsi gani litakavyokuwa linakwenda, ili watu waweze kujua amani yao inapatikana wapi. Bila amani hakuna maisha, bila maisha hakuna amani. Dada yetu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako mkubwa wa channel hii ya Star TV, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Bishop kwa ushirikiano wako mkubwa. Kwanza wewe ni mwenyekiti msaidizi wa kata ya Kunduchi, tunashukuru sana, umekimbia hapa kama kwanza huja kuja hapa kipasta hapa, nadhani umekuja kiJMAT. Tunashukuru sana, umewakilisha JMAT mkoa au JMAT taifa au JMAT wilaya, sehemu zote tatu umewakilisha paka na kata yako, kata ya Kunduchi. Basi ni mimi Baraka Hassan, nadhani nisiendelee sana kusema, bado tutaenda kumfuata muhusika, tutamuuliza je, wale husika tutamfuata mwe, tutamuuliza je, kuna haki ya wao kuwepo hapa, wana hati miliki? Sababu ya sikujua kwa kuna hati miliki, basi ndio tutajua nini tutakachowaletea watazamaji wa Star TV. Ni mimi Baraka Hassan kutoka Star TV. Asanteni sana, chao, shukran.